Ishu nyingine ambayo amezungumza Tannah in last one kutoka pande za Bongo ni kuhusu mapenzi bana. Anasema ameachika kwa sababu ya tamaduni zake, hasa kufeel sana muziki wa hip hop kutokana na lifestyle na nini, inajihusisha kwenye mapenzi na rapper Young Killer, inasemekana hivyo, na baadaye kwenye mahusiano mengine, lakini amekuwa akiingia na kutoka kutokana na yeye msimamo wake huko kwenye hip hop zaidi, na hip hop ndio imemfanya yeye asidumu katika mahusiano yake, you know man. Anazungumza kwenye E News ya East Africa TV, anapiga story na Sneijder.
Kwa hiyo nahisi hatuna appreciation kwa wasanii wa kike wanaofanya rap. Tumeona kwenye hip hop inatokea sana kwa upande wa wanaume, hata wasanii wanaoimba kwa upande wa kiume zipo appreciation kama hizo, ila kwa watu wa kike bado hatujaona kitu kama hicho.
Kwa leo mimi sitaki kulalamika. Mi nafikiri ni sisi tunabidi tuongeze bidii sana ili kuonekana, kusemaje, kuonekana yani. Yani inabidi sisi wenyewe tuongeze bidii. Sio kila siku tunaweza tukasema kwamba oh, kwa sababu hatupewi airtime. Tunapewa airtime, yeah? Ngoma ziko wapi? Back to back ziko wapi? Najua wanawake tuna changamoto nyingi sana, lakini we have to, yani kama ni mtu ni ndoto yako, you have to chase it no matter how hard it is, kwa sababu changamoto zipogo tu katika maisha kila siku. So sisi hapa inabidi tuongeze bidii.
Muongeze.
Bidii sana.
Okay. Ulishai kuwaza labda ukutanishe marappers wa kike wote wakae kwenye ngoma moja au featuring na wasanii wa kike wengine, inakuwaje?
Oya, sikiza nikwambie. Kwa nini usiniulize maswali mengine, yani tuachane na maswala ya female rappers? Kwa nini usiniulize maswali? You see? Unaenda pale pale unani categorize.
Kwa sababu ndo swali ambalo pia bado lipo sana vichwani mwa watu, haijapatikana jibu, kwa sababu wewe uko hapa female rapper, unaweza kunyosha maelezo.
Ma female rapper wamefanya kazi nyingi sana wakiwa wenyewe kama makundi, lakini pia kama collabo. Tumeona collabo zipo kibao sana za msichana anamshirikisha msichana, kuna collabo za watu wengi, umeelewa? So tuachane na hayo mambo, tuongee kuhusiana na mziki wa kawaida. Male rap
Hata hii pia ni mziki, kwani ni bifu hii? Pia si mziki?
sio beef, lakini unaulizia female rapper, female rapper, female.
Sababu wewe si ni female au wewe si female rapper pia?
Kwa hiyo tuseme, labda tuseme Stamina akisimama hapo utamuulizia kuhusiana male rapper, male rapper.
Nitamuuliza kuhusu nitamuuliza kuhusu rapper wa kiume.
Hapana, sio kweli.
Nitamuuliza kuhusu rapper wa kiume.
Hapana, sio kweli, nakataa.
Nitamuuliza kuhusu rapper wa kiume. Kwa sababu wewe female rapper
All in all, mi sijui sasa wanaendeleaje wengine, niulize mimi kuhusiana na mimi kinachonihusu.
na mambo yako. Kwa hiyo moja kati ya penzi lako la siri na Young Killer, watu wamechunguza mpaka wameligundua bana, mlijitahidi sana kutuficha.
Of course.
Lilidumu kwa muda gani?
Sijawahi kuwa na mapenzi na Young Killer.
Are you sure?
Sijawahi kuwa na mapenzi na Young Killer.
Are you sure?
Of course, I'm sure.
Bwana kuonyesha hizi picha zako wewe na Young Killer.
Picha gani? Yaani ili mradi tu, unajua nyinyi mnatukosea sana.
Tunakosea kwa sababu gani?
Mnatukosea sisi wasanii. Hamna chochote kilichokuwa kinaendelea baina yangu mimi na kwanza mimi na Young Killer sio wana kusema kwamba tunaongea kila siku, tulifanya kazi pamoja na kazi ilikuwa kubwa, ilikuwa nzuri na namshukuru kakangu kwa hilo. Lakini hatuna mapenzi na hatujawahi kuwa na mapenzi na
Na ikawapendeza zaidi mkaingia kwenye mahusiano, ila alikuwa asiri sana. Kati yako wewe na Young Killer, nani alitaka mapenzi yawe asiri?
wewe hapo. Maana unielewi. Hatujawahi kuwa na mapenzi ya kwanza. Sasa hivi inawezekana mwana huko akisikia kwanza ana demu wake, ana mahusiano yake, unaelewa, unakuwa kama unamharibia tena mtu and stuff like that. Tusiongelee mapenzi ya watu.
Tena hatuongee tena mapenzi ya watu.
Mapenzi ya watu.
Female rapper tusiongelee mapenzi ya watu pia tusiongelee. Tuongelee sasa nini?
Muziki yangu mpya inaitwa Naenda Kumuoshea.
Muziki tumeshaongea.
Bonge moja la ngoma.
Ambao umededicate kwa ex wako.
Ndi sio ex wangu, ex wa kila mtu yote anaisikiza ile ngoma. Kwani wewe hujawahi kuwa na ex?
Mimi sija kumwandikia nyimbo lakini.
Sasa mimi si msanii, nafanya ninachojisikia kukifanya.
Alikuacha kwa sababu gani?
Simu ilizima chaji. Ukisikiza ngoma hivyo hivyo nimesema aliniacha kwa sababu simu ilizima chaji. Ndio kisa cha kuachana yani.
Mbona sababu nyepesi sana na simu imezima chaji, ulishinda kujitetea na wewe?
Nimejitetea sana mwenzangu, kwanza nimemfumania mara tatu. Nimemfumania mara tatu nikamsamehe. Ukisikiza ngoma utasikia nimemsamehe mara hizo. Imagine. Alafu mwisho wa siku mtu anakuja anakuacha kwa kisa kidogo sana. Kwa sababu wewe ulidedicate mapenzi kwake, alafu yeye akaona kama mchezo. Mwisho wa siku Sikiliza, hii ndo nyimbo ninakuhadisia.
Wakati kwenye issue za mahusiano yako, ushagundua sababu ipi ambayo inakuwa ya msingi sana unaachana na wapenzi wako waliopita? Ushagundua hilo?
Yeah.
Na sababu ni nini?
Hip hop.
Mgumu sana. Naita hip hop hadi kwenye mahusiano.
Balaa hilo. Hilo ndo balaa hilo.
Kwa nini hip hop, hip hop, mapenzi, mapenzi? Why unachanganya?
Yaani ndo mtu alivyo, yani nabidi nipate na mimi mwana hip hop mwenzangu. Hip hop na yeye hip hop hip hop.
Are you single?
Yes, I am single. I'm very single.
Jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi lakini limefungwa. Bwana,
Jimbo liko wazi serious kwa hiyo.
jimbo, mi niko single. Niko single, yani yeah, nimekujibu niko single.
Una enjoy kuwa single kwa hiyo.
Sana.
Na hauhitaji kuwa mahusiano kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi hapana, sijafikiria hata. Kazi kazi.
Sasa mshare lolote kuhusiana na She King kwa 2021, tegemea album, EP, major move kama hizo.
So 2021 tegemeeni two songs back to back, kwa sababu nikisema album au EP ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kinahitaji akili, pesa, muda pia. So tutegemee tu ngoma kali zinakuja kutoka kwa She King, utofauti wake, uwezo wake. So vitu vizuri vinakuja this year, so stay tuned.
Big time.
Big time.